Sema kwamba nikiambia watu wangu ambao mnaendelea kunitazama kila siku kwa hii mtandao ya huu kijana Lamonike. In case labda kama kuna kitu inakusumbua, kuna kitu inakusumbua pale nyumbani, mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya hela, labda kuna vile mtu amekutapeli hela zako. Mi niko hapa kwa ajili ya hilo. Vile nimesaidia huyu kijana ndivyo naweza nikakusaidia wewe. Na mimi leo sina mambo mengi, nilikuwa nataka tu nihakikishe kwamba kila kitu hapa kiko sawa, na nimeona mama amefurahi, kijana ako sawa, na kijana anarudi Marekani.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want to lay it today. Late today.
That's girl to girl talk.
Unamaanisha nini? Lay it. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
It's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
babe.
Are you a lesbian?
Not really.
Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini ah ah.
we can just look at the number.
Ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
We.
Yes, unajua mnashangaa kwa nini leo kuna mtu mnatarajia kumwona hapa lakini hamuoni. Huyu kijana Wayne anafaa anarudi Marekani, na kijana anaitwa Lamonike amenipigia simu akasema kwamba ajizi vizuri. Sasa nikasema kwamba wacha nikuje sababu kijana anarudi Marekani. Nikasema nikuje nisungumuze naye kwanza, alafu ndio niweze kumrelease niangalie zile vitu ambazo zimeletwa hapa, alafu ndio tuone inakuwa namna gani. Jambo la pili, kabla tuendelee, kwanza mimi lazima niende mbele ya Mwenyezi Mungu na tufanye maombi kidogo, kwa sababu kijana wangu nimusikie vizuri, lazima nimweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, tunakuja mbele zako na sifa na shukurani, kwa maana wewe ndio Mungu mkuu, Mungu wa upendo, wa kuponya na wa kuweka kila kitu ambacho kinahitajika katika dunia. Na huyu kijana Lamonike namweka mbele yako kwa maana hajizi vizuri, muweze kumuongoza na muweze kumpatia protection na aweze kupata afya na uponyaji wa haraka. Siku ya leo napo release kijana kwenda Marekani, wacha safari yake iwe njema na ya mafanikio na kila kitu ambacho anakihitaji kiweze kufanikiwa, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Yes. Wayne, habari ya leo.
Ah, niko salama.
Unajua mimi sasa sitaweza kusongesha hii.
Eh,
Nafikiri kwamba naomba kama unaweza shika, unajua ndio umezoea.
eh,
Venye hii vitu inashikwa, unajua mimi sijazoea kusongesha songesha venye mnasongesha songesha namna hii.
eh,
Sasa nataka unieleze umejipanga namna gani? Naona msichana kuna vitu ameleta. Nataka kujua nini amekuja nayo ndio niweze kuverify. Alafu sasa wewe nikupeleke mbele ya Mwenyezi Mungu na nikurelease in peace.
ni sawa. Aya, asante daktari. Na tunaombea Lamonike apone.
Amen.
Atapona. So huyu msichana walikuwa wameongea na Lamonike akasema ataleta documents leo.
Yes.
Na unaona sasa tutangoja. So na we reason ya kukua hapa ni ili uhakikishe kila kitu kiko sawa.
Mi nimesema kabla uende lazima nikuje ni verify kila kitu, ndio wakati na kurelease nijue kila kitu iko sawa.
Asi ni sawa. Haya, ni sawa. So nimuulize ako salama kama ako sawa.
Yeah, muulize tu, hamna shida, hamna shida hii.
Habari yako?
Mzuri, niko salama.
Uko salama? Umeleta documents?
Nimeona nizirudishe zote na I'm really sorry for all the pain I caused you and everything I did.
Aha.
Na ndo manake nimeona nirudishe kila kitu, ziko zote hapa. Daktari, unaweza shika uconfirm.
Yes. Sawa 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 sawa, mimi wacha nipitie hizi nione nini iko hapa ndani.
Yes. Document ya kwanza hapa naona ni title. Hii ni title ya shamba gani?
Ni ile shamba ya mama.
Shamba ya mama. Sawa sawa. Naona hii ni original. Hii sina shaka nayo. Mama,
Eh?
naomba confirm hii.
Ni hata plot number ni hii tu.
Iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa acha niangalie hii document ya pili. Hapa naona kuna logbook. Yes. Umeleta logbook lakini sijaona gari. Gari iko wapi?
Gari tumeiacha kwa car wash, haingefika.
Unajua kuna tofauti kama gari ilitembea ikafika car wash, mbona ingefika hapa?
Hakukuwa na mtu wa kuiendesha lakini naweza wapeleka mkaichukue.
Hiyo na mazana ya leo, hata kama hiyo gari haitaonyesha kwa kamera, lakini nitahakikisha kwamba kila kitu ume hand over kabla niweze kurelease kijana atoke. Sawa sawa. Alafu hapa naona kuna hizi agreement, hizi bado ni agreement za shamba. Hizi ni agreement za shamba. Yes. Agreement za shamba hizo hazina shida. Iko sawa. Sasa Wayne, nafikiri kwamba hizi document nita hand over kwa mama. Hizi nita hand over kwa mama. Hizo agreement na kila kitu. Sasa
Bahasha. Nisaidie bahasha.
Oh, nipatie bahasha, hamna shida. Weka hapo ndani. Hata bahasha tu ya shilingi 10 huwezi ukanunua, unakuja na bahasha imepasuka pasuka namna hii.
Daktari huyo ameachwa bila pesa. Huyo achana na yeye.
Hata shilingi 10 ya kununua bahasha imekuwa ni ngumu.
Maskini wa mwisho hawezi afford hadi bahasha. Ananiletea vitu na bahasha imeraruka.
Tutanunua bahasha, usijali.
Ma'am, sasa naomba tueleze sasa kitu before, najua anytime from now kijana atakuwa anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unaweza ukaambia ni kijana na unaweza ukaambia ni msichana, sababu hawa ni watoto wako, hata kama alikukosea, lakini mpatie neno, mpatie neno ndio.
Mm. Mm. Kile kitu naweza ambia msichana ajichunge sana na wale watu walikuwa wanamuongoza vibaya. Asimame na Mungu wake kwa sababu venye nilikuwa namjua kalikuwa kasichana kazuri, alikuwa msichana mcha Mungu. Lakini alienda akabadilika ghafla. Naye kijana wangu nimemuomba amsamehe. Hata kama hawatarudiana, mi sasa hapo sitaki kuingilia. Warudiane wasiporudiana, mi sina shida. Sasa hiyo ni yao.
Yes.
Ile kitu naweza ambia kijana na yeye mali yake achunge.
Yes.
Hata heri atume pesa kwa akaunti yake, si atumie mtu.
Yes. Msichana, tuko kwa wewe, zungumza kitu, labda kama kuna kitu imekuweka ambayo labda unahitaji kusema kabla nitoka hapa nilikuwa nimejua mko namna gani.
Mi kwanza ningependa kuomba msamaha. Ma'am, najua mimi si yule msichana ulikuwa unajua before na naomba msamaha. Nilimisleadiwa juu pia ya kuwa mdogo na pia juu ya marafiki. Ningependa sana unisamehe manake we kama mzazi wangu nilikukosea sana. Na naomba unisamehe. You find a place in your heart to forgive me 'cause sikupenda. Niliacha nikatawalwa na roho mbaya na marafiki na ambao nilishikana na wao. Na the fact that hakuwa around, nilijipata tu nimeend up na juu ya kuwa peke yangu nilijipata tu nimejipata na watu wenye hawafai. Na naomba msamaha sana ma'am. Pole kwa hayo yote. Nashukuru ma'am. Wayne, I'm really, really sorry. You can decide to forgive me or not because I really did hurt you in a very big and bad way. Siombe msamaha ndo turudiane ama chochote, lakini nakuomba tu unisamehe. I know I don't deserve even your forgiveness or anything from you, but kitu moja nitasema, nashukuru sana you are there as a family for me. Even when I paid you back with evil, you still were there for me. Naomba tu mnisamehe, you find a place in your heart to forgive me because hata sijui niseme nini, lakini naomba tu unisamehe tu.
Daktari, unajua nimemsikiza na kulingana na mambo na kulingana venye mambo ilienda, mimi niko sawa. Mimi nawashukuru Kwa kila kitu umenifanyia, Lamonike umenisaidia sana.
Yes.
Hata venye ulinifungua, hiyo ni kitu sitaisahau. Na nikirudi nitawatafuta. Alafu niambie mam, sasa kila kitu ni wewe utachunga.
Yeah.
Kila kitu nilikuwa nayo mbeleni, mimi nitakuachia everything.
Asante sana, ubarikiwe sana na upate zingine mingi.
Nitapata, amina.
Mm.
Alafu sasa to you Mary. Mimi sina shida na wewe. Unajua siwezi heal saa hii, with time nitakuwa nimeheal. But I have no problem with you, but I hope umelearn. Kurudiana nayo hatuwezi rudiana. But what I'll do, because huko mbeleni mama alinisaidia,
Mm.
nitakuachia 100,000.
Mm.
Utamfungulia biashara yenye atataka.
Mm.
Alafu from there you cut ties with her.
Mm.
Mimi Mary sitaitaka kukuona, tutamalizana hivyo. Na mimi nimemaliza daktari. Mimi sina mambo na yeye. Hivyo ndo tu itafanyika. Na ni ile time mama ataona yeye ameamua sasa kubadilika na hana mambo ingine ndani ndani. Hata anaweza kuita daktari, muende sasa mjue ni aje.
Yes, mimi niko mama, ukinihitaji wakati wowote, wewe nipigie simu niambie labda kuna mahali mambo haiendi sawa.
Mm. Eh.
Niko hapo kwa ajili ya hilo, sababu mimi wakati nataka kusimamisha familia na kishanga kwamba nikishatoka mahali najua kwamba kila kitu iko settle.
Mm.
Sawa sawa.
Eh, hiyo nayo ni sawa, lakini unajua pia mimi siwezi taka nikutane na yeye peke yangu, asinirushie hizo manini zake.
Sahii hakuna kitu anaweza akafanya, kila kitu nishafunga.
Eh, eh,
Hata labda kama kuna mara alienda kombo kombo, lakini sahii kila kitu nishainyorosha. Sahii hakuna, hata sahii akisema enda kutafuta hizo madawa haziwezi zikafanya kazi.
sawa.
Sababu ni sababu.
Lakini bado nitataka tuende na wewe, wakati atanihitaji nitakuita.
Hamna shida, mimi nipo. Ukinipigia simu kama nitakuwa around tutazungumza, na kama sitakuwa tunaweza tukapangana tukaelezana kwamba siku fulani fulani tunafaa kukutana. Mimi ninaweza sema kwamba nikiambia watu wangu ambao mnaendelea kunitazama kila siku kwa hii mtandao ya huu kijana Lamonike. In case labda kama kuna kitu inakusumbua, kuna kitu inakusumbua pale nyumbani, mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya hela, labda kuna vile mtu amekutapeli hela zako. Mi niko hapa kwa ajili ya hilo. Vile nimesaidia huyu kijana ndivyo naweza nikakusaidia wewe. Na mimi leo sina mambo mengi, nilikuwa nataka tu nihakikishe kwamba kila kitu hapa kiko sawa, na nimeona mama amefurahi, kijana ako sawa, na kijana anarudi Marekani. Tafadhali mimi ndakuongelesha kama mzee, lakini kuna ile kuongelesha kama mzazi, mama mzazi. Hiyo mtaenda mtakaa chini kabla sasa uweze kutoka, sababu ukitoka sitakuwa sababu nikitoka hapa kuna sehemu nyingine nakimbia, lakini mi nakuhakikishia kwamba mimi baraka zangu nakupatia zote kwa 100%.
Ni sawa. Asante.
Utembee salama, ufike salama, na iwapo kama namba yangu uko nayo, iwapo kama kuna vitu bado inaweza kuwa labda inakusumbua hapa na pale, wewe pigia daktari simu, mwambie daktari hapa kumeenda hivi na hivi na hivi.
Hakuna shida.
Sasa nikiweza kukurelease, ningeomba tu piga magoti hapa niweze kuwekelea mkono, alafu mimi niweze kukurelease uweze kutembea salama.
Ni sawa.
Yes. Mungu Mwenyezi, muumba ardhi na mbingu, nakuja mbele zako siku ya leo na mkabidhi kijana mikononi mwako. Tumeanza naye vizuri na tumemaliza vizuri, kile kitu ambacho kilikuwa cha kwake kimeweza kupatikana. Na wakati na mrelease kwenda kurudi kule Marekani kwenda kutafuta na pamoja na kusimamia familia, Mungu naomba uweze kumuongoza na kumpa mwelekeo mwema na maisha mapya katika safari yake ya kimaisha. Hata mzazi wake na mkabidhi mkononi mwako Baba, endelea kumlinda na kumpatia hekima ili kuweza kushirikiana na kijana vizuri. Huyu msichana ambaye yuko hapa pia namkabidhi mkononi mwako Mwenyezi Mungu. Mulinde, na hata kama kuna mali najua alienda kinyume na mapenzi yako, sababu ulisema kwamba aliyokuja kuomba msamaha mbele yako amesamehewa na dhambi zake zimeoshwa na kuwa mtu kiumbe kipya. Uweze kumuongoza na pia kumlinda. Hii familia yote nakabidhi mikononi mwako Baba, na ni katika jina kuu la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Amina.
Yes.
Asante daktari.
Sawa sawa. Nafikiri kwamba shika hii, mimi najua mama, mimi nafikiri kwamba tunaweza tukaamka Sababu nafikiri nataka kukimbia sehemu ingine.
Mm. Mm.
Mimi nitakuacha kama labda mtaendelea kukaa hapa mkipiga story.
Mm.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji nilikuwa nataka kuprove, nimesha prove.
Mm.
Document ziko hapa, kijana nishamweka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hivyo in case of anything tutazungumza.
Sawa, tumeshukuru sana daktari.
Wacha mimi nakimbia.
Tumeshukuru na Mungu akulinde.
Nashukuru sana.
Mm.
Napitia hospitalini kwanza ndio niangalie huyu kijana.
Ramu, mwambie pole sana.
Kimbia hospitalini. Hata mkipata muda kabla mjaenda mnaweza pia pitia muangalie vile anaendelea.
Na mwambie atapona tu. Mm. Mm. Sawa.
Alafu tuone venye mambo yataenda. Si ni sawa sawa?
Sawa.
Mimi nawashukuru.
Mm.
Mbaki salama.
Sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Tutaenda tu, nitakutafuta tubariki gari, uniombee gari, mambo itakuwa sawa.
Before uende utafuta kwanza ni kuja ni bariki hiyo gari niweze kuisafisha na damu, alafu ndio sasa ukiendelea kuifanyia shughuli mama, unajua mama utajia ndio utajia gari.
Mm.
Akiendelea kufanya kazi yake ya pale kwa boma iweze kumsaidia. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Asante.